Subscribe Romance and Marriage ujifunze.
Mshikaji anaitwa Manyanya, yupo na mke wake Violet. Leo pia tuko nayo hapa. Kuna kitu cha kujifunza hapa kutoka kwa Manyanya na mke wake Violet. Kwenye sales ya dunia utamu kule unaendelea, lakini mimi nataka nikufundishe hapa na uone kitu ambacho nakikusudia hapa. Jamaa ametoka kazini kama kawaida bana, mbaba ametoka kazini, amemkuta mke wake Violet yuko na marafiki zake pale nje, na ni mida ya jioni jioni tu hivi. Jamaa anapita pale kiroho safi, Manyanya anafika anawasalimia kama ilivyo kawaida, sio tena mambo ya ujirani na nini, anaitikia pale salamu. Lakini cha kushangaza mke wake hashtuki wala hainuki kwa ajili ya kwenda kumpokea Father House wala nini. Mshikaji anaingia kama kawaida geto, akimsubiria mke wake kama atakuja waongee na nini kama kawaida, lakini mke wake anaendeleza tu story huko na marafiki. Mwisho wa siku Manyanya anaona isiwe kesi, anatoka nje, anakuja kumuita, hebu njoo mara moja basi. Haya, mke wake anatoka anakuja kumsikiliza Manyanya na complain kwamba amekuja toka amefika, mwanamke yuko busy tu na marafiki zake, hajampokea wala nini wala nini. Mwisho wa siku mke wake anasema, ah, kwani umekuja na nini mpaka nikupokee bana?
Sweetheart, sasa mimi nakupokea nini wakati umepita pale huna mzigo wowote, hujabeba chochote, mimi nakupokea nini?
Wewe kuambia kwamba mtu anayepokelewa lazima awe na mzigo, hususan mume akitoka kazini.
Unawezekana ukakichukulia ni kitu kidogo wewe ambaye umeolewa mwanamke kuhusiana na swala zima la kumpokea mume wako, ukalichukulia dogo. Nataka nikupe hapa faida ambazo zinapatikana kwa kumpokea mume wako. Hii ni Romance and Marriage. Kama bado hujasubscribe, subscribe bana, hakuna unachopungukiwa. Mimi naitwa Hassani Yusuf. Sasa wewe mwanamama au binti ambaye unatusikiliza sasa hivi uko kwenye ndoa, nataka nikwambie hapa kwamba kumpokea mwanaume anapotoka kazini kuna faida nyingi kwa wanandoa na mahusiano kwa ujumla. Hili ni tendo dogo, lakini lina athari kubwa katika kuimarisha upendo na maelewano. Hizi ni baadhi tu ya faida zake. Faida ya kwanza, humpa hisia za kupendwa na kuthaminiwa. Mwanaume anapopokelewa kwa tabasamu na maneno matamu kama karibu mpenzi au nimekumisi, anahisi kupendwa na kuthaminiwa. Hili linamfanya arudi nyumbani kwa furaha kila siku. Jambo la pili, hupunguza msongo wa mawazo. Baada ya siku ndefu ya kazi, mwanaume anaweza kuwa na msongo wa mawazo. Kumpokea kwa upendo na kumwonyesha kuwa unamjali humsaidia kupunguza stress na kumfanya ajisikie vizuri. Jambo lingine la tatu, hujenga ukaribu na hisia za mapenzi. Kitendo cha kumpokea kwa tabasamu, kumkumbatia au kumpa busu kinaimarisha uhusiano wa kimapenzi, huongeza mshikamano wa kihisia na kumfanya ahisi yupo mahali salama na penye amani. Jambo la nne, huhamasisha mazungumzo ya amani na upendo. Kumpokea vizuri kunampa utulivu na kufanya awe tayari kushiriki mazungumzo mazuri na wewe. Hili huimarisha mawasiliano na kuondoa hali ya ukimya na migogoro isiyo na sababu. Jambo la tano bwana, hufanya nyumba iwe mahali pa faraja. Mwanaume anapojua kuwa anapokelewa kwa upendo nyumbani, nyumba inakuwa sehemu anayoipenda kurudi baada ya kuchelewa nje. Hili huongeza mshikamano wa familia na kuepusha matatizo ya ndoa. Jambo la sita, humpa mvuto wa kukuona wewe wa kipekee. Wanawake wengi hawajui kuwa wanaweza kumfanya mume wake ampende zaidi kwa mambo madogo madogo kama haya. Unapompokea kwa upendo, unajitofautisha wewe na wanawake wengine na unajenga nafasi kubwa zaidi moyoni mwake. Jambo la saba, hujenga mazingira ya upendo kwa watoto. Watoto wanapoona wazazi wao wanapendana na kuheshimiana, wanajifunza namna bora ya kujenga ndoa zao siku za baadaye. Pia wanakuwa na furaha na utulivu wa kisaikolojia. Jambo la mwisho kwa leo ambalo ni la nane, faida yake huchochea hamasa ya kumpenda na kumjali zaidi. Mwanaume anayepokelewa kwa upendo naye hujifunza jinsi ya kurudisha wema kwa mkewe. Atakuwa tayari kukuonesha upendo kwa vitendo kama kukupa zawadi, kukusaidia na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kumpokea mume wako anapotoka kazini sio jambo dogo, ni silaha kubwa ya kuimarisha ndoa na kuifanya iwe yenye amani, furaha na mapenzi ya kudumu. Kama bado hujasubscribe Romance and Marriage, subscribe bana hapa ili ujifunze. Mimi ni Hassan Yusuf.
Subscribe Romance and Marriage